Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa kama ukitaka kuwa mwanafamilia wa MCHEZO HD, basi usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Pia tutakusogezea taarifa zote zile za usajili ambazo zinaendelea baada ya dirisha dogo kufunguliwa. Sasa siku ya leo story ambayo nakuletea ni kuhusiana na msemaji wa Yanga Sport Club wananchi ALLY Kamwe, baada ya kufuatilia au kupata matokeo ya uwanja wa Taifa, ambapo siku ya leo mnyama alikuwa uwanjani dhidi ya Wydad Athletic Club kutoka nchini Morocco, na mnyama ameweza kujipatia goli zake 2 pamoja na pointi zake 3 kaziokota siku leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa msemaji wa Yanga ALLY Kamwe moja kwa moja alipita katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo kwa namna moja au nyingine amekuwa kwamba yakihusiana na mchezo mzima wa siku ya leo wa Simba Sport Club, na akatoa kwamba hizi ndio kanuni 10 ambazo siku ya kesho katika mchezo wa Yanga ndio kanuni ambazo zitatumika na kocha Gamondi ili kufanya wana Yanga waweze kufurahi. Na siku ya kesho basi itaitwa GSM Day, kwa maana kwamba bosi Ghalib Said Bilali ambaye ndio bosi wa Yanga ameweza kununua tiketi zote. Kwa hiyo wananchi siku ya kesho utaingia bure na tiketi yako itakuwa ni jezi, kwamba ukivaa jezi utapita katika geti bure na kuingia kwenda kushuhudia mchezo huo wa kesho Yanga dhidi ya MEDEAMA. Sasa nitakusomea maneno 10 ambayo ALLY Kamwe ameweza kupotea. Sasa nitakusomea maneno 10 ambayo ALLY Kamwe ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, au kanuni 10 ambazo za kuzingatia siku ya kesho ambayo wenyewe wanaita GSM Day. Sasa nitasoma kama ifuatavyo. Mambo 10 ya kuzingatia kwenye GSM Day hapo kesho. Mechi itaanza saa 10 jioni, namba 1. Namba 2, mageti yatafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi. Namba 3, jukwaa la mzunguko ni bure. Pakijaa mageti yatafungwa. Muhimu kuwahi ili upate nafasi yako kwa raha mustarehe. Namba 4, hakikisha unavaa jezi yako yoyote ya Yanga iliyotengenezwa na GSM. Ni shughuli yetu wananchi. Kenge msivae msafara. Sheria namba 5, hakikisha unabeba bango lenye nembo ya GSM. Picha GSM uje nalo uwanjani kuinogesha GSM Day. Namba 6, kama unapenda kujichora, jichore GSM Day ukijivunia tajiri wa wananchi. Namba 7, timu zikiwa zinaingia uwanjani, uwanja mzima tutaimba GSM, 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 GSM kwa sauti tukiwa tumesimama. Namba 8, msanii Chidi Benz atakuwepo kusimamisha Dar es Salaam. Namba 9, usalama umeimarishwa kwa 100%. Utaingia na utaondoka bila shida yoyote. Namba 10, jambo moja la uhakika, Gamondi hatapanga mabeki 7. Hakutakuwa na kuchikuchi, bali utagazwa mtu kama mchi kudadadeki na nchi itafurahi. Sasa haya ndio maneno ambayo ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram ALLY Kamwe, lakini moja kwa moja ukiangalia katika hii namba 10 ambayo amesema jambo moja la uhakika, Gamondi hatapanga mabeki 7. Hii ni kuhusiana na mchezo wa leo, kocha Abdelhak Benchikha baada ya kufanya tofauti katika kikosi chake cha kutoa washambuliaji wengi sana na kuingiza watu ambao wameweza kwenda kuzuia au mabeki kwenda kuzuia ushindi huu, pointi 3 ziweze kuondoka na ziweze kubaki pale Msimbazi Simba Sport Club. Sasa nazungumzaje maana yao? Kwa hiyo siku ya kesho kwa upande wako wewe GSM Day unaifurahi vipi? Na unaweza kutuambia kwenye comment yako hapo chini GSM Day itakuwaje, na kama ukiwa mwana Simba mechi ya kesho pia itakuwa na kuhusu kwa namna moja au nyingine, kwa maana kwamba tunakuwa tunashabikia taifa, tunapambania taifa na sio Yanga peke yake, kwa maana Yanga Simba jinsi walivyokwenda hatua zaidi katika michuano hiyo ya klabu bora barani Afrika, ndivyo tunavyozidi kujikatia pointi za kuingiza timu nyingi zaidi mwakani katika kushirikishwa katika klabu bora barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Tunasema hii ni MCHEZO HD. Sasa utakuwa mwanafamilia endapo pale utasubscribe pamoja na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezwe.